Siku zote huwa wanasema kama huja subscribe Shingo TV basi utakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Zari the Boss Lady ama unaweza kumuita Mama Tiffah amekuwa ni mtu ambaye siku zote huwa hakai kimya, akiona kitu kinamuhusu ama kinahusishwa na yeye, basi huwa anaweza akatoa povu ama akaongelea kinamna yoyote ambavyo yeye anahisi itakuwa vizuri. Juzi juzi tu kumekuwa na story ya bimdada Tanasha Donna ambaye ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alishakuwa na mapenzi na bimdada Zari the Boss Lady na akafanikiwa kuzaa naye watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan ambao kwa sasa anaishi nao Zari the Boss Lady huko South Africa. Ukiachana na hilo, pia Diamond Platnumz alipata mtoto kupitia Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan, ambaye pia mtoto huyu anaishi naye Hamisa Mobetto. Katika watoto wote watatu, basi Diamond Platnumz hakuna mtoto wote ambaye anakaa naye. Sasa hapa juzi tu kumekuwa na story kuhusiana na bimdada Tanasha Donna ambaye kwa sasa yuko naye kwenye mapenzi Diamond Platnumz na anatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Sasa bimdada huyo amesema kwamba haogopi kuachwa na Diamond Platnumz na design kama anafurahia kuwa na Diamond Platnumz. Sasa bimdada Zari the Boss Lady akaona sio kesi akijaribu kumshauri kitu bimdada Tanasha Donna. Kupitia Instagram ya bimdada huyo kuna siku alikuwa live na akasema kwamba alikuwa before kukutana na Diamond Platnumz alikuwa na mabwana wawili ambao kwa sasa ameachana nao. So bimdada Zari the Boss Lady akaamua kumshauri Tanasha Donna na kusema kwamba hawezi kumlaumu kwa sababu hata yeye kabla hajakuwa kwenye mapenzi na Diamond Platnumz alikuwa na wapenzi watatu. Kwa hiyo hata yeye akiwa na wawili haina shida. Kauli hii imekuja baada ya baby mama ama mpenzi wa Diamond wa zamani Zari Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady kumtakia area kumtahadharisha mrembo huyo Tanasha Donna kwamba hajipange kulea mtoto huyo mtoto wake mwenyewe kutokana na tabia za baba anaitarajia kupata naye mtoto hivi karibuni, yani Diamond Platnumz. Ameongea hivyo kupitia Instagram ya akaunti yake Zari the Boss Lady kuonyesha tu upendo kwamba hana tatizo lolote na mrembo, yani mrembo huyo yani Tanasha Donna ambaye anatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Zari the Boss Lady ana experience ama ana uzoefu wa kuishi na Diamond Platnumz, kwa hiyo anamjua vizuri na ameamua kumshauri Tanasha Donna ambaye anaonekana kama hajui chochote na kujiachia, yani kwamba anajisahau kabisa kutokana na tabia za Diamond Platnumz ambazo amemfanyia Zari the Boss Lady. Basi Zari ameamua kumshauri mrembo huyo na kumwambia vitu kama hivyo kwamba ajipange kulea mtoto huyu peke yake, yani mwenyewe kama mwenyewe, na asitegemee kwamba baba atatoa ushirikiano wowote kupitia jambo hilo. Pia kwa upande wa Tanasha pia ameeleza kwamba yeye hata kama Diamond Platnumz zamani alikuwa ana tabia hizo, yeye hawazi, anawaza kwamba jinsi ambavyo anaishi naye yeye na vitu kama hizo, angalii kama mtu gani ambavyo kwa mfano kama alizinguana na Zari akaja kwa Hamisa na nini, yeye angalii kote huko, anaangalia ambavyo yeye anaishi naye. Hiyo ni ndo story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe utatuachia comment yako. Je, unahisi kitu gani ambacho kinaendelea hadi bimdada Zari the Boss Lady imembidi aje kumpa ushauri Tanasha Donna ambaye right now ana ujauzito ambao sio muda mrefu anategemea kupata mtoto. Mtoto ambaye Diamond Platnumz alishare kupitia Instagram account yake akasema kwamba kuambia mashabiki wapendekeze jina ambalo ataitwa mtoto huyo wa Tanasha ambaye anatarajiwa kupatikana hivi karibuni. Pia kwa upande wa Zari the Boss Lady anafaidika sana na watoto ambao amezaa naye Diamond Platnumz. Maana kama tukimzungumzia Tiffah, makampuni mengi sana yamekuja kumdhamini na anakuwa ni ametangaza bidhaa zao, kwa mfano NMB, Vodacom na kuna jamaa fulani wanafanya fashion wako South Africa. Ukiachana na Tiffah tu na Nillan pia hivyo hivyo, kuna watu ambao wamekuja naye kuwekeza kwa mtoto huyo. Ukizungumzia watu ambao wamekuja kwa Nillan ni watu Wengi tu kama GSM na vitu kama hivyo, na anatumia majina ya watoto wao kutengeneza pesa nyingi tu. Hata ukienda kwenye akaunti za Instagram za watoto wao basi utakuta ameandika email ya bimdada huyu, yani Zari the Boss Lady, kwamba information zozote ambazo ama kitu chochote ambacho kinahitajika ama mtu anamhitaji mtoto wake, basi atakuwa anawasiliana na Zari the Boss Lady, ila sio Diamond Platnumz. Hizo ndo kitu ambacho anajaribu kutengeneza kwa kumshauri Tanasha ili aweze kuwa mama bora na kuwalea watoto wao, ili naye aweze kupata mkwanja mwingi tu ambao yeye Zari the Boss Lady anaupata kupitia watoto ambao amezaa nao Diamond Platnumz. Watu tuambie tu kwenye comment inakuwaje? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa? Pia ukiachana na hilo tu, ukirudi kwenye upande wa Diamond Platnumz na Tanasha, mapenzi yao yamekuwa ni mfano wa kuigwa sana. Watu tunaona wanabebishana. Kama unafuatilia kuhusiana na mapenzi haya ama kapo hii, basi utagundua kwamba Diamond Platnumz vitu ambavyo anamfanyia Tanasha hakuwahi kumfanyia mtu yoyote ama mwanamke yoyote ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mapenzi. Maana tuliona ilianza kwa birthday ya mama yake Diamond Platnumz na Tanasha, basi alimwandalia vitu vizuri tu Tanasha Donna na kumzawadia gari ambayo hata bimdada Zari the Boss Lady au Hamisa hakuwahi kupewa. Yani hata kama alipewa basi haikuwa na thamani ile kama aliyopewa bimdada Tanasha Donna. Ukiangalia pia kwenye mapenzi yao pia utagundua kitu kingine ambacho wanabebishana sana. Watu tunajiuliza ni nini ambacho kinamfanya Diamond Platnumz ampende sana Tanasha? Kama sura basi ndiyo sura anayo basi, ila mambo ya mwili yanamaanisha chura na vitu vingine, ila hana Tanasha Donna. Vitu watu wanajiuliza sana, Diamond Platnumz ampendea nini Tanasha Donna? Na tunaona saizi Tanasha akiposti picha basi lazima Diamond Platnumz aende akacomment na vitu kama hizo. Wananzengo wanajiuliza sana Diamond Platnumz anapata nini kitu kingine, yani ukiachana na mapenzi tu. Watu tunaambia kwenye comment hivi, unahisi kwamba Diamond Platnumz anapata nini kitu kingine ambacho tofauti na mapenzi kwa Tanasha Donna? Maana tunaona tu wanabebishana. Na pia Tanasha Donna ameonekana kupendwa sana na Mama Dangote. Mama Dangote amekuwa akimuelezea vizuri sana Tanasha Donna kwamba ni mke wake ambaye anafurahi kuwa naye, kama vile anashare naye birthday na vitu kama hizo. Ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha Diamond Platnumz basi kutuaminisha ile kauli yake ambayo amesema kwamba Tanasha Donna anaweza akamuoa, kwa mapenzi ambayo tunaona akimuonyesha Tanasha Donna ama akiwa anamfanyia vitu ambavyo hakuwahi kumfanyia mtu yeyote ama mpenzi wake yeyote ambaye waliopita, yaani nazungumzia wale wote ambao wamepita. Diamond Platnumz pia hakuwahi kuahidi kuoa kabisa. Kwa Tanasha Donna pia tumeona amemwahidi kumuoa na vitu kama hizo. Kitu kingine pia ambacho kimetushangaza sana kuona Diamond Platnumz akipima ukimwi live kabisa, yani mbele ya waandishi wa habari, yani kuhakikisha kwamba mtoto ambaye anazaliwa ama Tanasha Donna anakuwa salama na vitu vingine vinaendelea. Na baada ya mtoto kuzaliwa pia Diamond Platnumz amesema kwamba ana zawadi kubwa kwa Tanasha Donna, yani mtoto akizaliwa ambaye anatarajia kuzaliwa hivi karibuni tu, basi Diamond Platnumz amemwandalia zawadi kubwa, yani zawadi mama na pamoja na mtoto, yani Tanasha Donna na mtoto ambaye atamzaa. Hivi ni vitu ambavyo anamuonyesha Tanasha Donna na kuonyesha kwamba ni mwanamke ambaye anampenda sana, kwa sababu kwa Zari pia amezaa naye watoto wawili, ila hakuwahi kumuonyesha vitu kama hivi. Na jambo lingine ambalo mimi najiuliza tu, mtoto atazaliwa kwenye hospitali gani au ama nchi gani? Maana tuliona kwa Diamond na kwa Tanasha, kwa Zari alisafiri akaenda nje na mtoto akazaliwa. Kwa Tanasha pia tunajiuliza mtoto huyu atazaliwa kwenye hospitali gani, na design kama ambavyo mama yake pia anaeleza, tunaona kabisa huyu mtoto pia anaweza akazaliwa kwenye hospitali ambayo maarufu na inayojulikana duniani. Cha kufanya ni kugusa tu button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, sababu ili usiweze kupitwa na vitu vingi ambavyo vitakuwa vimewekwa hapa hapa Shingo TV. Pia usisahau kutufollow Instagram, tunatumia kama Shingo TV.